Zoezi la kupiga kura kutafuta mchezaji bora wa mwezi Januari ndani ya klabu ya Simba linaendelea kupitia website ya www.simbasc.co.tz. Piga kura yako hapo kutuambia nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi, tuzo ambayo inatolewa na mdhamini wetu Emirates Aluminium Profile. Wapo wachezaji watatu, Saido Ntibazonkiza, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Tuambie nani anastahili kwa upande wako. Wakati wengine wakiendelea kupiga kura kwenye website, tupo mitaa ya Koko ufukweni hapa kuja kuzungumza na wanasimba, watuambie tu wao kwa upande wao anadhani ama wanadhani nani anastahili kuwa mchezaji bora wa Simba kwa mwezi Januari. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mgomba Isa Mgomba.
Mgomba Isa Mgomba.
Yeah.
Shughuli yako hapa ni kuchoma miogo ama mishikaki?
Mimi niko kitengo cha mishikaki.
Mishikaki eh?
Yeah.
Mishikaki shilingi ngapi?
Moja 400. Lakini tunauza kwa portion, kuna robo.
1,400. Lakini mbona kadogo?
Inauza kwa portion, kuna robo mishikaki 50 20,000, kuna nusu mishikaki 100 40,000, kuna pleti ya familia, ni kwa mfano kama wanachama wa Simba wote mashabiki 200 inakuja 80,000.
Ne. 80,000 hiyo.
Yeah.
Mimi kwa uwezo wangu mishikaki mingapi na robo?
Unaona kula robo
Mishikaki 50 hiyo.
50 20,000.
Unaibanda mitano mitano ile.
Mitano mitano, miwili miwili, mitatu mitatu.
Naizamisha yote nikitoa natoa chelewa tu.
Wa tayari tunachelewa.
Bwana, sasa tuende kwenye jambo letu kuu la leo. Tupo kwenye kutafuta mchezaji bora wa mwezi.
Ndio.
Yuko pale Tshabalala, yuko pale Baba Esther Kapombe na Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Wewe kura yako inaenda wapi?
Mimi kula yangu inaenda kwa moja kwa moja kwa Saido.
Saido.
Kwa sababu alivyoingia kwenye Simba kaleta kitu tofauti kabisa ndani ya Simba ambapo kimeongezeka.
Okay.
Kwanza yuko na quality kubwa kuliko mchezaji yoyote yani.
Ndio.
Ana uwezo kuchukua mpira nyuma, kuichezesha timu, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa pasi.
Yeah.
Yaani huyo moja kwa moja yani Saido.
Yeah. Kwa hiyo yani haujiulizi mara mbili, kura yako Saido.
Fundi wa mpira. Sijiulize mara mbili kwa Saido. Yeah.
Basi asante sana bwana.
Haina shida.
Tukaendelea kuchoma mishikaki.
Haina shida kwa.
Fresh. Bwana, unaitwa nani mwamba?
Naitwa Ali Kipala Master, mtaalamu wa mishikaki ndani ya Coco Beach.
Ali Kipara Master. Mtaalamu wa mishikaki.
Huwa siongei sana, huwa nafanya vitendo.
Au una balaa.
Kabisa kabisa.
Tuambie kura yako inaenda kwa nani kati ya wale watatu pale?
Mi kula yangu kusema ukweli, kati ya wale watatu, mi kula yangu itaenda kwa Tshabalala kwa sababu ni mchezaji mwenye nidhamu, anaye yani toka amesajiliwa Simba miaka mingi iliyopita mpaka ile yupo kwenye fomu ile ile.
Tshabalala. Yes. Yeah. Yeah.
Hakuna beki namba tatu Tanzania hii zaidi ya Tshabalala. Na hata ukiangalia katika dunia, sawa, ukimweka Marcelo pale, mweke na Tshabalala pale, wataenda sawa.
Okay. Yeah. Sinaambie wanafanana, tofauti utaifa tu.
Wanafanana, utofauti utaifa tu, lakini Tshabalala kusema ule ukweli, hakuna mchezaji namba 3 Tanzania hii zaidi ya Tshabalala.
Sasa kwa mwezi huu Januari, wewe unafikiri kati ya Tshabalala, Saido na Kapombe nani ameperform vizuri kwa mwezi huu Januari?
Kwa mwezi Januari kusema ukweli, Ntibazonkiza ndio kaja ijuzi, lakini kaonyesha vitu vikubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, lakini Tshabalala atabaki kuwa Tshabalala.
Ndio
Sawa. Kwa hiyo mimi kadi yangu, yani tuseme ukweli, kura yangu itabaki kwa Tshabalala.
kura yangu. Basi asante sana bwana Kipala.
Shukrani sana.
Fresh.
Haya.
Hey, master, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Hamis Malingo aka Shaban Robert.
Shabani Malingo. Okay, Shaban Robert. Unatunga mashairi?
Yeah.
Bwana, ya kwenye vitabu au ya ku
Ya kwenye vitabu, yani story nzuri tu.
basi una hatari. Na hapa Koko unashughulika na mishikaki bwana.
Na mishikaki.
Watu wa mishikaki wengi hapa leo.
Mishikaki safi kabisa, mishikaki kanitangaze, muogo kansifie.
Alafu
Mishikaki kanitangaze, muogo kansifie.
Ndio majina yake hayo.
Unaupata kwa Shaban Robert.
Alafu kwa nini mishikaki yote inafanana? Kwa nini yani?
Kutokana ni 95% wateja wanaokuja hapa wanapenda aina ya mishikaki ya saizi ile kwa sababu inakuwa na flavor.
Okay.
Ndio maana wanapenda nundu na fillet. Ndio maana ukuti mishikaki mikubwa
Nundu yenye mafuta mafuta
yenye mafuta mafuta ile na fillet.
unaseleleka nayo mdomoni ile. Ile balaa ile.
Safi kabisa, ile ya kutosha. Tia tangawizi, ndimu nyingi, kitunguu saumu cha kutosha.
Sasa tuende kwenye hoja yetu bwana Shaban Roberts.
Naam.
Tunatafuta mchezaji bora wa Simba kwa mwezi wa kwanza. Tumetoa orodha yetu pale. Saido Ntibazonkiza, yuko Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe Show Me The Way.
Shaban Robert, kwa utaalamu wako nadhani nani anastahili pale?
Hapo bila shaka, bila kupepesa macho, 99% zinamuhusu Saido.
Saido.
Yeah.
Kwa nini?
Cha kwanza kabisa ni mchezaji aliocheza mechi chache, sawa, akiwa na magoli mengi.
Ndio.
Magoli yenyewe ameizidi mechi alizocheza.
Uko sahihi.
Sawa, ameassist. Sawa. Na toka ingie Saido, sawa, tayari sasa hivi tena pressure yote Simba sisi mashabiki hatuna.
Ndio.
Uwanjani tunaona kabisa yani kuna kitu kipo kikubwa, yani vile ni kidogo, yani katupa kionjo tu kile cha goli 5 mechi 3, kile ni kionjo tu. Bado kabisa ni msosi kamili hajatulisha.
Ndio.
Yani kama pale Messi kama katokea vitunda tunda, vitikiti, ndizi, vichungwa kidogo bite bite. Afu kumbe biliani huko ndo Linakuja.
inakuja.
Kwa 99% mzigo wa kwake. Ndio mchezaji bora wangu wa mwezi.
Nashukuru sana.
Asante.
Bana, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasolo Asmani aka Mgosi wa Kaya, Mgosi wa Ndima.
Mgosi wa Ndima, Mgosi wa Kaya. Una hatari. Wakina Mgunda.
Yeah.
Tunatafuta mchezaji bora wa mwezi.
Mchezaji bora wa mwezi, kabla hujamaliza mimi moja kwa moja nampa Saido.
Kwa nini?
Ana vitu vingi sana.
Kama
Yaani uchezaji wake mimi nimeupenda tangia alivyokuja pale. Kwanza siku ya kwanza anafika, mambo aliyofanya ni makubwa zaidi. Kwamba timu yetu ilikuwa kidogo na poya poya pale kati, lakini alivyoingia yule bwana mambo yamekuwa ni moto, ni moto zaidi. Ndio maana Mgunda kuna kauli moja alisema kuna mpira wanaita mpira nini? Hebu nikumbushe bwana.
Ipi hiyo? Boli tembee?
Ngoma itembee, mpira nini kataja juzi hapa kabla hajacheza
au Sambaloketo.
Sambaloketo. Sasa Sambaloketo ile ambao wamecheza na ndugu zangu wa Tanga ambao mwenyewe ndio kwetu, lakini ile Sambaloketo nimependa.
Ndio.
Kwa sababu mpira kukimbia, wa kutembea, watu wanapiga mpira mwingi. Saido mimi nampa moja kwa moja. Shabalala ana haki, Shomari Kapombe ana haki, wote wako sahihi.
Ndio.
Lakini mimi kwangu kula wote wachezaji nawapenda. Lakini kwa hizi kula tukisema tuwape wote kwa pamoja nitakuwa nakosea.
Ndio.
Mimi namtia Saido pale kati achukue hiyo tunzo, wakina Shabani, Shomari Kapombe watachukua siku nyingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Umetisha mwanangu. Bana, hayo ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki wa Simba katika ufukwe huu wa Coco almaarufu Coco Beach, kila mmoja akiamini nani anastahili kutoa tuzo hiyo, lakini majibu kamili ama kura kamili ni kupitia www.simbasc.co.tz. Piga kura yako hapo na tarehe 1 rasmi mshindi anakwenda kutangazwa. Tuzo hii ni kwa udhamini wa Emirate Aluminium Profile, ambapo mshindi anakwenda kulamba shilingi milioni 2.